Huu ni uwanja wa Jamhuri, uwanja ambao maarufu sana kwenye masuala ya mpira, lakini safari hii mabondia wako hapa wameweka kempu, na kama unavyoona wanavyofanya mazoezi yao ya kutafuta pumzi. Lakini sisi tumekuja kuangalia maandalizi yao kiujumla, lakini tutapata kuongea na mwalimu wao aweze kutuibia siri kwa namna gani jimu yake imeweza kutoa zaidi ya mabondia watano. Hapa ninapopandisha hizi ngazi, hili ni eneo la VVIP kwa wale wanaokuja kutazama mpira, lakini hapa eneo hili ndilo eneo wanalotumia mabondia kufanya mazoezi yao sasa ya kitekniki zaidi. Nasi hii ndo sehemu tulikuwa tunahitaji kuja kuiangalia, kuangalia techniques zimekaaje. Hawa ndio baadhi ya mabondia watakao cheza Mwanza Rock City. Tunaweza kumwona Ayubu Mwankina, Joseph Mchapeni, Amazing na wengineo wengi wakiwa wanaendelea na mazoezi yao. Lakini sasa nakwenda kuungana na kocha na mtaalamu wetu Aidan Mlimila akiwa naye anafuatilia, kwa maana kuna vitu vya kutuambia sasa, kutufahamisha tuweze kuvifahamu akiwa na mwalimu. Nasi tunataka kujua, na hawa ndio wenyeji wangu. Bwana vipi? Phantom Punch hiyo. Coach, heshima yako bwana.
Asante sana, kuzuri sana, mambo mazuri kabisa.
Kwema? Vipi hali? Kwanza awali ya yote kabisa, nilikuwa nataka nijue kuna siri gani ya jimu yako kutoa mabondia zaidi ya watano.
Ndio. Kwa sababu hapa pana shule iliyokamilika, hakuna mwalimu wa kipaji hapa, ni kipaji na kwenda shule. Mwalimu unakwenda shule, unaondoa ile neno la Kiswahili la kubahatisha. Kwa hiyo wanapata rhythm boxing ambayo footwork ndio kitu cha kwanza, halafu baadaye ngumi zinakuja wakati miguu imeshakaa sawa.
Aidan, utakuwa shahidi, kwa muda mrefu tumeweza kumuona mfano mtu kama Joseph Mchapeni kwenye kila fight akiwa anabadilika. Unafikiri safari hii kwa jinsi unavyoona na ulivyowahi na kuangalia mazoezi haya, kuna kitu gani ambacho kikubwa unaamini kwamba Joseph anakwenda kukiongeza kuelekea Rock City Mwanza?
Of course unajua ukirejea fight yake ya mwisho ilikuwa mwezi April. Mwezi April kwenye undercard ya Twaha Kiduku na Iago Kiziria. Mchapeni alishinda, lakini performance yake haikuvutia sana watu wengi sana, especially kwenye upande wa defense yake. So moja kati ya mambo ambayo ningetamani kuona mwalimu Boma anayaimarisha kwa Mchapeni ni defense yake, kwa sababu kwenye fight iliyopita alikuwa anaruhusu punches nyingi kwenye kichwa. So nadhani labda defense kwenye offense yake sio mbaya, ana jab na nguvu, sio mbaya kwenye kubox pia sio mbaya. So nafikiri defense yake ndio mahali ambako ningependa kuona labda mwalimu na atatuambia mwenyewe hapa. Tuone so far amefikia eneo gani kwenye kuimarisha defense ya Joseph Mchapeni.
Kocha Boma, mpira umekutupia wewe sasa.
Kwa mabondia wote watano tumeondoa tatizo lile ambalo walikuwa wanajiamini kupita kiasi. Hawakuwa na matatizo mengi, ila tumebadilisha na mfumo wa uchezaji. Nadhani watashuhudia watu raundi ya kwanza au ya pili mpaka ya tatu kuwa patakuwa na knockout nyingi katika watu wangu watano. Hakuna mtu ambaye atamalizana naye.
Nataka nijue kocha, tuna takriban wiki moja imebakia. Kwenye hii wiki moja iliyobaki kuelekea Julai 29, focus ya mazoezi yako imelenga kwenye eneo gani kiufundi ndani ya hii wiki moja?
Sisi tumelenga zaidi power punch ambayo na tunaamini kabisa wale wote waliokuwa wanaongeaongea gloves ndio zitashona midomo yao na zitafanya kazi, siku nyingine hawataongea, kwa sababu tumetengeneza footwork ya maana ambayo ni butterfly na tumetengeneza power punch ambayo right itakuwa kali sana, na kwa kweli hiyo ndio misumari ambayo huwa na faulu kwenye hapo. Lakini pia wapinzani wetu hakuna mtu ambaye ataweza kutusumbua katika technique. Technique imekamilika na kuna ngumi nyingi sana ambazo watu watakuwa wanapigwa ngumi chache lakini kali sana.
Aidan kitaalamu kabisa. Coach anaweza kujigawa vipi kwenye ring moja ana mabondia watano? Hii kwangu naiona kama kuna muda inakuwa kama inamuia ugumu kuanzia kwenye eneo la mazoezi hususan techniques mpaka kuelekea siku ya mechi husika.
Of course ni yani kwa jicho la kawaida ni changamoto. Ni changamoto na changamoto zaidi kwa sababu hao mabondia wote wanahusika kwenye usiku mmoja.
Mmoja.
Kumwandaa kila bondia, kuandaa game plan yake na kuifuatilia kwa kipindi chote cha mazoezi. It's a challenge, yani changamoto kiukweli, lakini kwa mwalimu mmoja kuwa na mabondia wengi ni kawaida. Kwa mfano duniani sasa kuna mwalimu, kuna kocha anaitwa Derrick James, Marekani. Derrick James anamfundisha Errol Spence Jr ambaye anapigana wiki ijayo pia tarehe 29 hiyo hiyo. Derrick James anamfundisha Frank Martin ambaye kapigana wiki iliyopita. Derrick James anamfundisha Anthony Joshua. Derrick James ana mabondia wengi ambao wamecheza hivi karibuni na wengine wanatarajia kucheza wiki ijayo. So kwenye mazingira kama hayo inakuwa ni rahisi, lakini kwenye mazingira ambayo mabondia watano au wanne kwenye usiku mmoja, kwangu mimi ni changamoto. Pengine tumsikie mwalimu Kirangi Boma atuambie yeye anajigawa vipi kwenye kuwaandaa mabondia hao wote ambao watahusika tarehe 29. Bwana Musa.
Kwako mwalimu sasa.
Asante. Hawa ni nyuki, wanauma pamoja, wanalinda pamoja. Kwa hiyo mimi hata wangekuwa wanapanda 10, kwa sababu tekniki kila mmoja ana uwezo wake. Kuna mwingine left ndio mbaya, wengine right ndio mbaya. Kwa hiyo nimekwenda nao hivyo na naishi nao hivyo, na kila mtu ana footwork yake. Kwa hiyo hivi vitu vyote navifanyia kazi, kwa sababu mpaka leo nikikwambia mtangazaji, 85% ya maisha yangu ni boxing. Toka 1970 mpaka leo niko kwenye boxing. Sijawahi pumzika. Namshukuru sana Mungu kwa hilo, na washukuru pia Azam. Kwa hiyo hilo lisiwetie hofu. Kwanza nafurahi na hawa ni wadogo, nataka niwe naingiza timu nzima watu 12 wanacheza usiku mmoja.
Mwalimu Boma anasema hawa ni nyuki, na mimi sasa nataka niwasikie nyuki wenyewe. Wao nyuki wanasemaje? Nyuki wao wamejiandaaje? Wanazungumziaje usiku wa dozi kubwa Loxit Mwanza? Nikianza na Mchapeni. Bwana niambie mwanangu.
Kama kawaida mwanangu.
Fresh inakuwaje?
Ile ile mwanangu.
Nyeupe?
Nyeupe.
Mwanza.
Mwanza.
Umejiandaaje wewe sasa? Umeandaa dozi gani? Umeandaa radha gani kwa mashabiki wako tofauti na fight iliyopita?
Yaani raundi hii Mwanza nimeandaa dozi nene. Yaani mpinzani wangu anajiita Kipaji ajiandae. Yaani kakaa mbele ya treni au kaingia kwenye mikuruili. Kwa hiyo mimi lazima nimfagie, na mimi fagio la chuma sinaga ufagio. Kwa hiyo Kipaji ajiandae. Nitapiga knockout mbaya, yani KO mbaya hadi ataita mama.
Kipaji bwana, Kipaji amejinasibu kwa kusema kama lilivyo jina lake Kipaji, na anadai kwamba madhaifu yako anayajua na udhaifu wako ulipo anaujua. Je, umeurekebisha udhaifu wako ulipo?
Mimi sina udhaifu, lakini yeye ataona ndani ya Mwanza hapo. Nitampiga kipigo kibaya hadi ataita mama nakufa.
Joseph, kwenye fight iliyopita ulishinda, lakini nilikuangalia ile siku wewe hakuridhika.
Yeah. Yeah.
Mashabiki wako hawakuridhika pia ile siku. Umeitazama fight yako iliyopita na uligundua kipi ambacho hakukifanya kuwa bora kwenye fight iliyopita?
Yeah, Fight yangu ile iliyopita, kwanza mashabiki zangu ile kwanza wanisamee, lakini round hii sitoangusha mashabiki zangu. Yaani nitaenda kushinda kwa kishindo, yani kwa kishindo kibaya. Ile iliyopita na ule mpinzani alikuwa anacheza sana faulo. Kwa alikuwa analeta umandavaku. Kwa hiyo mimi dakika mwisho, yani tutaoneshana kweli uwamba. Na mimi hii ndo game yangu, nataka nimzimishe huyu Kipaji. Anajiita Kipaji atazimia.
Bwana, huyo ni Kipaji, anaambiwa anataka azimishwe, anakutana na fagio la chuma. Bwana Ayubu, sogea bwana, mwanangu bwana. Inakuwaje?
Kama kawa sana.
Ile ile Bwana, mpinzani wako anasema unakimbia sana kwenye ring, yani unatembea unazurura mno.
Kama mwalimu wangu alivyotangulia mwanzoni, sisi ni nyuki, nyuki hakung'ata hakung'ang'anii, hakung'ata anaondoka, ndio hiyo ndio staili yetu. Kwa hiyo mtoto kwanza nataka niwaambie Watanzania wajue, mimi Morogoro nishapiga wote wa uzito wangu wote nishamaliza. Sema mtoto kaamua kupanda bajaji wakati ana mpango wa kwenda Zanzibar, atoboi.
Amepanda nini?
Bajaji Zanzibar.
wakati anaenda Bwana Zanzibar na bajaji. Bwana Ayubu, mbona kama unatutupa hivi?
Si watupi bro, naambia ukweli. Mimi shida yangu hapa nilikuwa nishaua kabisa Morogoro nishamaliza. Nilikuwa napiga mahesabu ya Dar es Salaam kwa Saidi Mkola kwa sababu Azam TV mnanisikia, mapromoter mnanisikia. Shida yangu ni Saidi Mkola. Kwa hiyo mtoto kwangu ni daraja tu. Naondoka namtaka Saidi Mkola.
Sawa, yote kwa yote. Unawaambiaje sasa mashabiki wako kuelekea Mwanza na unatarajia kuwapa radha gani sasa?
Mashabiki zangu kwanza kwa ushauri washamaliza, kwa support washamaliza, naenda kufanya kila walichoniagiza. Ni raundi ya tatu tu wanangu ndo ameniagiza, hawataki zizidi hapo. Kwa ikifika raundi ya tatu shughuli imeisha, tunakaa tunasubiri, tunasubiri, tunakula sato, tunarudi zetu Morogoro.
Bwana Ayubu huyo anasema raundi ya tatu anamaliza, anakaa, anasubiri kula sato, anarudi zake Morogoro.
Lakini nilikwambia mwanzo kwamba gym hii inatoa zaidi ya mabondia watano na hawa wote wanapanda usiku huu mmoja kwenye dozi kubwa Rock City Mwanza Vitasa. Bwana, niambie mwanangu, kama kawa inakuwaje?
Kama kawa bro. Sana bro, kama kawaida bro.
Ile ile, mbona kinyonge,
Ile ile bro. Hamna kinyonge bro, mikazo ile ile bro.
mikazo ile kwako wewe.
Kama kawa.
Sasa unawaandalia kitu gani wana Morogoro kutokea Mwanza Rock City?
Mimi nilikuwa napenda kuambia wana Morogoro nimeandaa vizuri sana. Nimeandalia ngumi nzuri mama kantuma kwamba bro Seba kama kanyaga. Nitaenda kumsafisha ngumi ndani ya jiji la Mwanza. Bro Seba ajiandae akutana na mama kantuma. Oa tunago ufagio. Kazi kazi wanangu.
Seba bwana anasema amepewa mtu wa kwenda kumpangusa mavumbi. Yaani yeye wewe unaenda kucheza naye, yani unaenda kumpangusa vumbi. Yeye ndo anataka akupe kazi baada ya kumpangusa vumbi.
Sisi hatuongeage sana. Gloves tunaongea kwenye ulingo. Hatuna maneno mengi sana, lakini kazi ataiona ndani ya ulingo, ndani ya jiji la Mwanza kwamba Muddy Mjeshi ni nani.
Kwanza Mudi, hii Mama Kantume inakuwaje kuwaje? Hii Mama Kantuma inakuwaje?
Hii ni ngumi ambayo nilipewa na mama yangu. Ya mama Kantuma. Alinipa nguvu zote kwamba mwanangu nenda kwenye ngumi kuonyesha mama Kantuma inafanya kazi. Kwamba nimemwandalia Bro Seba na msafisha ngumi jiji la Mwanza. Wana Mwanza inakuja. Nakuja kuonyesha kwamba ngumi ya mama Kantuma inafanya kazi bwana Seba namuua. Ya, kasema yeye mtamu. Nataka nimuoneshe yeye ni mtamu kivipi, ana sukari. Kabasi mimi nitampa uchungu akajifungue.
Bwana, hiyo ndo Mama Kantuma. Bwana Amazing, sogea bwana. Bwana Amazing anakuja ananiletea hoja. Unajua Amazing, mimi kwenye swala hili yani nina hatari kubwa. Nishapiga mtu KO sekunde na akakaa. Wewe sasa kuelekea Rock City Mwanza, usiku wa dozi kubwa, kwako umejiandaaje na umewapangia kitu gani wana Morogoro kiujumla?
Bwana, cha kwanza nashukuru Mungu kwa kuniweka salama mpaka siku hii ya leo, na tungependa tena tuendelee kumshukuru mpaka atakapoendelea kutupa pumzi mpaka siku hiyo ya tarehe 29 Mwanza. Mimi mpinzani naenda kukutana naye simjui ni mpinzani gani, ila kazi ataiona na atajua kwa nini nimeitwa Amazing. Mimi naenda kucheza ngumi na yoyote yule atakayejitokeza mbeleni kwangu. Kwa hiyo mimi kazi kazi, sikuangalii mtu usoni, mimi nafanya kazi.
Kwa maana Amazing mpinzani wako hata kumfuatilia kidogo hujawahi kumfuatilia?
Sijawahi kumfuatilizia na wala sitaki kumfuatilizia mtu. Mimi nataka tupigane tu. Sina kukufuatilizia wala kufuatiliziana. Mimi nataka tukaonyeshane kazi kazi kazi.
Huoni kwenye ring kwako utakuwa hujui uanzie wapi, kwa sababu mpinzani wako umfahamu, anaingia na staili gani, anacheza staili gani?
Hamna cha kuangalia mpinzani anaingia na staili gani. Mimi nikiingia nafumua tu. Mimi nacheza kazi. Mimi siangalie una staili gani au una staili gani. Mimi utajua kwa ajili gani nimeitwa Amazing. Mimi nakuja kufanya kazi Mwanza.
Bwana, hivi ni vitasa kuelekea usiku mkubwa kabisa wa dozi kubwa Mwanza Vitasa. Kama ulivyoweza kuwasikia mabondia wakijinasibu kwamba kila mtu ana kitu chake, kuna Mama Kantuma, kuna unaruka naye. Burudani hii bwana unaipata kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV. Wakati inapigwa light unaongeza sauti, ikipigwa hook unashusha sauti.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.